Gereza la Bomet limewaachilia huru wafungwa 80 wa makosa madogo madogo kama hatua ya kupunguza msongamano katika gereza hilo. Wakati huo huo, idara ya magereza imelalamikia miundo msingi duni ya kusaidia kuwarekebishia tabia wafungwa kabla ya kujumuika na jamii.
Jaji wa Mahakama Kuu ya Bomet Roslyn Korir, ambaye aliongoza shughuli hiyo, alikariri haja ya kupunguza mrundiko wa wafungwa katika magereza ya hapa nchini, ila akasema wafungwa waliorudia makosa ni sharti wakamilishe vifungo vyao.
Mtu akiwa repeat offender afanye nini? Amalize kifungo. Ndio wale wengine wakitolewa wasiende kufanya nini? Kurudia. So I have bad news for repeat offenders.
Gereza la Bomet ambalo lina nafasi ya wafungwa 300 kwa sasa lina zaidi ya wafungwa 500. Wafungwa walioachiliwa huru walipongeza gereza hilo kwa hatua hiyo.
Serikali amenisaidia, nimefanya grade hizo, grade 1, grade 2, yote 3, hiyo yote nimefanya.
Wakati huo huo, zaidi ya wafungwa 205 katika gereza la wafungwa wanaotumikia vifungo vya muda mfupi la Jamhuri wanatarajiwa kunufaika na ukumbi wa shughuli mbalimbali gerezani humo.
Because without it, we would not have somewhere where they can worship, we would not have somewhere where we can have educational programs and other programs that aid them in their rehabilitation and reformation process.
Ukumbi huo utagharimu takriban shilingi milioni 4 na unajengwa na huduma ya magereza hapa nchini kwa ushirikiano na kanisa la Restoring Isaac's Generation Rig East Africa.
So it will be a place where they'll be able to sit, enjoy time with their family. They'll be able to eat from that hall. They'll even be able to go through some of the court proceedings in that hall.
Tilio Marco, Dira ya Magwiji.